Hatua ya serikali ya kupunguza bei ya unga kutoka shilingi 230 mpaka shilingi 100 kwa paketi ya kilo mbili samahani, kwa muda wa mwezi mmoja. Wakizungumza katika jiji la Nairobi walipofanya kampeni, wanasiasa hao wamesema kuwa mbinu hiyo ni ya kumpigia debe kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza walirejea kwenye jiji la Nairobi wakiwa na nia ya kuwashawishi wapiga kura zaidi ya milioni 2,250,000 kuwaunga mkono. Wanasiasa walikejeli hatua ya serikali ya kuteremsha bei ya unga kutoka shilingi 230 hadi shilingi 100.
Leo majamaa wamesema ati wanashukisha bei ya unga ifike shilingi 100. Sasa nataka tuambie Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni chairman wa Azimio, wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta, shukisha bei ya mchele.
Hii ni baada ya Wizara ya Kilimo kuamrisha wauzaji kuuza pakiti ya kilo 2 ya unga kwa shilingi 100 katika afueni itakayodumu kwa muda wa mwezi mmoja. Wanasiasa wa Kenya Kwanza wakiita hatua hiyo kama unafiki, huku wakidai kuwa ni njama ya kumpigia debe kiongozi wa Azimio wa Kenya Raila Odinga.
Ndio unaona wanazubaa mpaka unga inafika shilingi 200. Ndio wanakuja na mambo ya nyuma nyuma, ati wanatutega mambo ya uchaguzi. Sisi tutachukua unga, lakini kura tutapiga kwa mpango ambayo ni mpango ya kuhakikisha kila Mkenya ako na chakula.
Naibu Rais William Ruto aliwataka wakazi wa Nairobi kupuuza kura ya maoni, akisema kuwa ni ya uongo.
Wamebaki na opinion poll, wanazungushana na opinion poll kila siku, wanatoa ingine asubuhi, wanatoa ingine jioni, wanatoa ingine asubuhi, wanatoa ingine jioni. Sasa niwaulize, kwani hawa watu hawachoki? Kwa sababu walikuwa wanasema siku ile ya Kibaki ati kitendawili alikuwa mbele ya Kibaki. Siku ile ya Uhuru wakasema kitendawili yako mbele ya Uhuru.
Wanasiasa waliwaahidi wakazi wa Gikomba, Kamukunji na Eastleigh kuwa watapiga jeki biashara ndogo ndogo, huku wakiwaomba kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Tunataka kura ambayo itapeana ushindi kwa William Samoei Ruto, ule wa thabiti mpaka yule jamaa wa kitendawili ashinde kuenda kotini.
Jameni, mimi naomba kura ya huyu gavana wetu anaitwa Sakaja. Wapi kura ya huyu kijana anaitwa Sakaja? Wapi kura ya Sakaja jameni, nione kura ya Sakaja. Huyu kijana amezaliwa hapa Ngara, anatosha ama hatoshi?
Ikiwa nia ya kujipigia debe, wanasiasa hao waliofokea wapinzani wao.
Do not lecture us about corruption because you are the owners of the corrupt in Kenya. Azimio, kampeni yenu yote inalipiwa na COVID billionaires.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, shukran sana.